Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, sakata la mshambuliaji wa Azam FC Prince Dube limekuja na sura ya tofauti kabisa. Mshambuliaji huyo raia wa Zimbabwe ametangaza kuachana rasmi na klabu ya Azam FC baada ya kudumu klabuni hapo kwa takriban miaka 4. Kama ambavyo unaitazama, hii ni barua ya nyota wa kikosi cha Azam, namzungumzia Prince Dube ambaye rasmi siku ya leo ametangaza kwamba anaondoka ndani ya klabu hiyo, akiwatakia kila laheri pia klabu ya Azam, akiamini kwamba Azam FC inaweza pia kupata mafanikio makubwa zaidi na kufanya vizuri katika mashindano ambayo yanawakabili. Hivi karibuni zilitoka taarifa za mshambuliaji huyo kuomba kuondoka. Azam FC walithibitisha taarifa hizo na kuweka wazi kuwa hawamzuii, ila anapaswa kuweza kuzifuata taratibu. Jana kwenye mechi dhidi ya Coastal Union wana Mangush, ambapo mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1, Prince Dube hakuwa sehemu ya kikosi, na leo asubuhi tu ametangaza kuondoka klabuni hapo, na hii ni ishara kwamba kila kitu kimeenda sawa kati yake na klabu yake, lakini anaendelea kuona namna gani ambavyo anaweza kutafuta maisha mengine nje ya kikosi cha Azam FC. Barua ya Prince Dube, yeye mwenyewe ameandika mambo mengi sana wakati anawaaga mashabiki, lakini pia viongozi na wachezaji wenzake pamoja na benchi la ufundi, akiwatakia kila laheri, lakini pia anasema kwamba wakati ambapo anakwenda kwenye ukurasa mwingine mpya wa maisha yake ya soka, amejifunza mambo mengi sana akiwa ndani ya kikosi cha Azam ambacho amedumu kwa takriban miaka 4, na anaamini kwamba Azam itaendelea kufanya vizuri zaidi licha kwamba hivi sasa hajapata mataji, lakini anaamini watakuwa na wakati mzuri wa kufanya vizuri, na akiwatakia pia kila laheri wachezaji, makocha pamoja na mashabiki katika mafanikio na furaha katika maisha ambayo yanasalia ndani ya kikosi cha Azam FC. Kwa hiyo Prince Dube, jezi yake nambari 29, ametangaza rasmi kuachana na klabu ya Azam akiwaaga rasmi siku ya hivi leo, na ameandika maneno mengi sana wakati anawaaga wachezaji, mashabiki na viongozi wa klabu ya Azam pamoja na benchi la ufundi. Tafsiri yake ni nini? Pengine tumtarajie kumuona mitaa ya Kariakoo kule ambako anatajwa zaidi kwa wananchi Young Africans, ama unafikiri hatua inayofuata Prince Dube ni kuelekea wapi? Hebu tuambie kwenye comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Na Chonodha mstaarabu panakodimba Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, endelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo kimsingi zinajiri kila itwapo leo. Bado Azam kwenye page yao hawajaweka wazi kama na wao wameridhia kuondoka kwa Prince Dube, lakini yeye kusema kwamba ameondoka ndani ya kikosi cha Azam na kuandika barua ya kuaga, inawezekana akawa ameshamalizana na Azam ama pengine bado, kwa sababu hata kipindi Fei Toto anaondoka Yanga aliandika barua kabla hata hajamalizana na Yanga. Aliandika barua ya kuaga akiwaaga mashabiki. Kwa hiyo tusubiri tuone kama Azam watalithibitisha hili la kuachana na mshambuliaji wake matata Prince Dube. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.